Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe.
Ni nani aliye kama
Mfalme,
wewe Mungu?
katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Ukaacha enzi yako kwa ajili yangu.
Uliacha enzi yako kwa ajili yangu mimi.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Kanisa la Dynamic Healing and Deliverance International Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi limekuandalia ibada ya kufunguliwa na uponyaji jimbo la Texas Dallas nchini Marekani. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku tatu katika jimbo la Texas Dallas nchini Marekani kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 19 mwezi wa 3 2023. Tarehe 17 na tarehe 18, yaani Ijumaa na Jumamosi, ibada itaanza saa 8 kamili mchana na kuendelea. Tarehe 19, yaani siku ya Jumapili, ibada itaanza saa 3 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana. Kwa watu wanaoishi Marekani na bara la Ulaya, ni fursa yao kuwepo kwenye ibada hii itakayofanyika katika kanisa la Dynamic Healing and Deliverance International Ministry linaloongozwa na Mchungaji Albert Momanyi lililoko Dallas, Texas nchini Marekani. Kumbuka, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka huduma ya Vuka Yordani Tanzania atasimama kwa siku tatu. Ndiyo, ni wakati wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Mawasiliano kwa njia ya simu ni alama ya kujumlisha 1 81 77 14 27 64. Watu wote mnakaribishwa. Baada ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuhudumu katika jimbo la Texas, ataendelea na mkutano katika jimbo la Wisconsin na baadaye ataendelea na huduma katika jimbo la Ohio nchini Marekani.
Na mimi nakwambia nimepakwa mafuta kwa ajili ya watu kufunguliwa fahamu zao.
Shalom na Bwana asifiwe. Karibu kwenye mkutano wa siku tatu utakaohudumiwa kwa neno la Mungu na mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania, Bishop Elibariki Sumbe wa kanisa la Vuka Yordan, Arusha, Tanzania. Mkutano huu unaandaliwa na kuletwa kwako na watumishi wa Mungu Mchungaji David na Caroline Mgodo wa huduma ya Eastwind Ministries iliyopo Sun Prairie, Wisconsin. Mkutano utaanza tarehe 24 hadi tarehe 26 Machi 2023 na utakuwa ukifanyika kama ifuatavyo. Tarehe 24 Ijumaa utaanza saa 10 jioni. Tarehe 25 Jumamosi utaanza saa 8 mchana na tarehe 26 Jumapili utaanza saa 8 mchana. Adresi ya mahali pa mkutano ni 3075 Prospect Drive, Sun Prairie, Wisconsin 53590. Karibu ukutane na muujiza wako wa uponyaji na kufunguliwa. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 608 239 5529 au 507 217 1349. Usikiapo tangazo hili, tafadhali share.
Mimi naitwa kwa jina Butoi kutoka Bujumbura. Nimefika hapa juu ya kuombewa kwa na ugonjwa wa roho,
Ndio.
sukari, miguu, kiuno. Lakini namshukuru Mungu nilifikaga hapa nikaombewa, kile kiuno chote kikaishi.
Ndio. Amen.
Alafu sukari nayo najua imeisha juu nilikuwa nikikojoa kila mara, lakini nikiingia humu siendi, ibada inaanza mpaka inaisha bila kutoka.
Bila kutoka. Mpe Yesu makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Violet Ulomi, nimetoka Singida.
Ndio.
Kipekee ninamshukuru Mungu sana kukanyaga madhabahu hii. Nilianza kuumwa Novemba ya mwaka 2021. Niliparalyze kutoka shingoni kushuka chini. Nilikuwa siwezi kula, nilikuwa nalishwa, nafungwa pampasi. Lakini ninamshukuru sana Mungu.
Ndio.
Baba alikuja Singida kwenye mkutano nikiwa nipo kwenye wheelchair. Niliombewa kwa muda wa siku 4 na Baba Yesu akawa amemtumia kwamba nitaanza kutembea.
Ndio, nilisema utaanza kutembea.
Na nimeanza kutembea baba, bado kidogo sana kiunoni.
Na umeanza kutembea. Na kutoka hapo sasa ukaja kuanza taratibu.
Nilianza ghafla baba.
Ulianza ghafla.
Ndio.
Mpe Yesu makofi.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Dada huyu ametolewa kafara. Mungu akaniambia ni kama wanaohalali nayo, kwa sababu upande wa kwao alikotoka kuna laana. Kwa hiyo amefungwa na majini mengi kwenye kiuno, alafu akaunganishwa na baharini. Majini mengi yanakaaga baharini. Kwa hiyo wakasema atateseka mpaka afe, maana ametolewa kafara. Baba, tazama mwanamke huyu amekamatwa kihalali kwa sababu ya laana ya kwao. Ninaomba rehema, ninatubu kwa ajili yake, natubu kwa ajili ya kizazi alikotoka. Na kutoka sasa, ninyi majini mliounganishwa kutoka baharini na wachawi, mkamtoa mwanamke huyu kuwa kafara, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu, na achilia moto, moto kwenye kiuno chake, majini yote yeyuka, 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 majini yeyuka, fire yateketee, yateketee majini, in the mighty name of Jesus. Out! Utaanza kutembea na utamtumikia Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa hiyo ndio ilikuwa ni wewe.
Ndiyo baba.
Sasa ndio umeanza kutembea.
Yaani imebakia tu kusimama, lakini nikisimama natembea.
Msimamisheni atembee. Mwache aende. Malaika.
Wimbo huu ukawe manukato.
Kwa kuwa leo umekuja na umemshuhudia Mungu, Mungu atakamilisha kabisa, utakuwa salama.
Asante baba. Asante Yesu. Asante sana. Nimeteseka sana. Asante Yesu wangu. Asante sana Yesu.
Baba, asante. Mateso haya yasiwepo tena. Akutumikie Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Hamisa, natoka Kenya. Namshukuru Mungu kwa matendo makubwa yenye alinitendea.
Sawa.
Mimi wakati nilifika pale nikapata majaribu mujicho, jicho likaharibika.
Naye. Ndio.
Nikapata shida hiyo siku Jumapili tulikuwa kukanisa, tulikuwa na wageni, nikapata shida mujicho. Ili jicho lilitaka kuniua. Miguu yote ikaanza kufura, mikono inafura, kumiguu kunatembea vidudu. Mikono yote inafura na inakuwa ganzi. Nikasema Mungu unitangulie nifike kwa huyo mchungaji.
Kwa hiyo
Nikifika huko nitapona tu.
ndio kaja hapa. Sasa umepona?
Niko sawa baba.
Uko sawa?
Shukuru basi.
Ya, Mungu akubariki sana mamangu. Amen. Nenda mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu mimi ni Judith Kajoni, nimetoka Kilimanjaro, wilaya ya Rombo.
Karibu.
Ushuhuda wangu mimi nilikuja hapa ile semina iliyofanyika hapa mwezi wa 5, ukichaa katika ulimwengu wa roho.
Sawa. Ndio.
Ukasema kwamba kuna ambao wamefungwa fahamu zao katika ulimwengu wa roho. Hapa nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu mimi nilikuwa naumwa mgongo huwa hapa tangia nikiwa msichana, nikiwa kule kijijini kwetu Rombo.
Mgongo unaumaga tu.
Ndio, tangia mwaka 1985. Kipindi hicho naumwa mgongo nilikuwa na miaka 21. Hasa nilivyokuja hapa, ile sema ilivyoendelea siku ya pili tarehe 13, ukasema kwamba kuna watu wana magonjwa sugu, yani hata hawawezi kutoka. Nikamwambia Mungu, ni mimi hapa nimefungwa na fahamu zangu. Kweli Baba, ukasema kwamba wengine watapona taratibu, hawatajua hata siku wamepona. Ule mgongo ulikuwa unaniuma, nimepona na wala sijajua siku nimepona. Nimekuja kukaa ule mwezi wa 5 ukaisha, mwezi wa 6 kule katikati katikati, nikashangaa nimelala usingizi kama wa mtoto mdogo, kwa sababu usiku kucha nilikuwa nahangaika, naamka, nateseka, nalala na mgongo, nalala na tumbo.
Kwa hiyo wewe ni mzima mpaka leo. Amen.
Yaani miaka yote hiyo baba nilikuwa nateseka kwenye miaka 30.
Oh.
Nilikuwa nateseka tu na huu mgongo.
Lakini sasa uko mzima.
Sasa hivi mgongo wangu ni mzima, siumwi.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi.
Kwa jina naitwa Epinda Kidemi, kwa sasa naishi kwa Morombo.
Karibu.
Kwanza namshukuru Mungu tangu kunipa kibali cha kanyaga katika hii madhabahu. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu Jonathan. Nimekuja hapa, mtoto alikuwa anakaribia miaka 2, lakini alikuwa hata nikimlaza kitandani hawezi kukaa. Nikimsimamisha asimami. Baada ya kuja kwenye ile semina, nimerudi nyumbani naona mtoto anakaa. Siku hiyo nimemkuta amekaa, nikashangaa, nikafikiri labda nilimkalisha nikasahau, lakini nikamwona anaendelea na ile hali. Nikamshukuru Mungu kaendelea kuja hapa. Kadri tunavyozidi kwenda anazidi kubadilika, alikuwa na shida ya ngozi, anakuwa sawa. Pili, namshukuru Mungu pia kwenye ile yuko pale, yuko na baba yake.
Yuko wapi mtoto? Mtoto alikuwa na shida gani?
Yaani alikuzaliwa tu yuko nomo vizuri, lakini siku zilipokuwa zinazidi kwenda, yani naona tena mbona mtoto analegea, hawezi tena kukaa, akawa dhaifu, akawa anaumwa mara kwa mara, ameumwa kwa muda mrefu.
Akawa dhaifu.
Lakini tangu nimeanza kukanyaga ile mwezi wa 8 hapa kwenye madhabahu, akaanza kupata nguvu.
Ndipo mtoto akaanza kupata nguvu. Mtoto mwenyewe ndio huyu.
Ndio huyo hapa.
Simama hapo bwana na mtoto wako tumuone. Kwa hiyo sasa anaweza katembea?
Kabisa. Anaanza kutembea.
Anaanza kutembea na anaweza kakaa mwenyewe.
Ndio baba. Ndio baba.
Hebu tujaribu. Hello? Alikuwa hawezi kusimama hivi.
Alikuwa hawezi kusimama wala alikuwa akai mwenyewe. Sasa hivi hapa anakamilisha karibia mwaka wa 3 umeanza. Ile Jumatano ya matamko ile siku naombea watu wenye matatizo sugu.
Ndio.
Na mimi nikaja hapa mbele, ukawa umemwekea mkono, ukasema matatizo sugu kuanzia leo yameisha. Tangu ile siku unaona ngozi yake inabadilika, maana alikuwa anaenda kliniki KCMC kwa ajili ya ngozi.
Na ngozi ilikuwa imeharibika ya mtoto.
Ndio. Sasa naona ngozi inakuja. Siku ile baada ya ile siku kesho yake nimeamka, nashangaa mtoto anapiga hatua kitandani anasimama.
Anapiga hatua kitandani.
Ndio.
Rafiki? Bas, jambo. Jambo. Wow. Kwa hiyo mtoto sasa miguu inapata nguvu.
Anaanza sasa kuanza kupiga ile hatua kujiachia mwenyewe.
Hebu piga hatua basi na baba yake hapa. Yeah. Mpe Yesu makofi kabisa. Na ile tatizo la ngozi limeondoka.
Aondoka. Yaani ngozi yake sasa hivi inaanza kung'aa. Yaani alikuwa anatoka mabaka, yaani nimeenda kliniki ya ngozi mwaka mzima kwa ajili ya hiyo ngozi yake, lakini kila mafuta yanakataa.
Oh.
Ndio.
Mungu awabariki sana na hali ikome kabisa na mtoto atembee na achangamke aanze kwenda shule. Mungu awabariki sana. Barikiwa sana. Amina. Asanteni sana. Mpe Yesu makofi wanapokwenda.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Living Koka, natokea Moshi. Babangu alifariki ghafla. Alivyofariki nikawa nimeanza kupata mapigo, nahisi kama ni ya mizimu. Naumwa kila mahali, nikienda na vidonda vya tumbo, naumwa paka meno, paka mengine yanavunjika yenyewe. Naumwa kichwa, naumwa kila kitu. Na bahati mbaya vilikuwa vikipimwa hospitali havionekani. Lakini daktari ananiambia fuata tu maelekezo, usile hii, usile chakula hichi, usile hii, ukula special diet. Nikaanza kwenda vile nikitii. Kwa hiyo yakawa ni mapigo mengi, paka gari nilikuwa nayo ikafa injini ghafla, na wakati natoka kwenye msiba. Baadaye nikaja hapa. Kwa hiyo nikaombewa mara ya kwanza, vikaanza kutoka kimoja kimoja, kwa ile kuumwa kwenye ngozi, kwenye viungo. Ulikuwa unasema kuna watu wanaumwa kwenye viungo, kwenye jointi, kwenye miguu, kila mahali. Nikaanza kupona kimoja kimoja, mpaka juzi nikasema vidonda vya tumbo ngoja nisile special diet, nile kawaida. Nikaanza kula kawaida, sikusikia naumwa tena. Nikanywa soda, sikusikia. Nyanya wakipika nawaambia nipeni tu, wakanipa, vikawa vimeisha.
Ndio tayari hivyo. Ndio.
Sasa ni mzima kabisa, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Barikiwe sana.
Kwa majina naitwa Jonas Jacob Mdadira, nimetoka Tabora Nzega.
Sawa.
Ninamshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea.
Ndio. Matendo gani Mungu amekutendea?
Huu mguu niliugua huu mguu miaka 8.
Uliugua miaka 8.
8.
Hii ndio picha.
Ndio, hapo ndio nina miezi 6.
Hapo na miezi 6 ukiwa na tatizo hili. Ulifanyaje?
Nilikuwa natoka shamba kang'atwa hapa. Sikumjua hata yule mdudu.
Ukang'atwa na mdudu
Na mdudu sikumuona. Huu mguu ilikuwa saa 12 ya jioni.
usiku mchana ya jioni, ukaona kitu kikakung'ata.
Ndio. Baada ya hapo niliporudi nyumbani mguu ulilika wote. Ukibonyeza hapa hapo unatoka uchafu.
Kwa hiyo lilika hii mpaka inaonyesha kama vile ikawa kama kansa hivi.
Ndio. Baada ya kufuatilia kwenye YouTube, kuna dada mmoja alikuwa mgonjwa sana kama mimi, Mkenya.
Ndio.
Nilipofuatilia na mimi nikaona, ndio, na mimi nikasema hapa hapa Mungu sasa.
Yule dada wa Kenya. Sasa wewe ukiwa nyumbani unamwangalia kwa YouTube.
Ndio.
Haya.
Nikasema Mungu hapo usinipite.
Na wewe kaamini hapo.
Hapo hapo.
Kupitia yule dada alikuwa Mkenya ambaye alikuwa anakatagwa nyama huku, wanabandika huku, inaoza, wanakata huku, wanabandika, baada ya muda inaoza.
Ndio. Na mimi nilikuwa mmoja wapo nikiwa nyumbani.
Oh.
Nikasema Mungu usinipite hapa. Huu mguu mpaka sasa hivi hautoi uchafu.
Hautoi uchafu na umeziba kabisa.
Na umekuwa mwepesi.
Na umekamata vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu akakuponya kwa njia ya mtandao.
Namshukuru Mungu sana.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Margaret Abraham, natokea Katavi Mpanda. Mimi ndo yule Margaret niliyefunguliwa kwenye viwanja vya Furahisha. Nilikuwa nasumbuliwa na roho ya madeni.
Ndio ulikuwa wewe na mume wako naye alikuwa mzuri kama fundi wa kushona, au ulikuwa sio?
Ndiyo baba. Ndiyo. Huyo huyo.
Hivi wale walioenda Furahisha Mwanza mnamkumbuka huyu dada? Hebu mpe Yesu makofi kabisa. Ulikuwa unasema mnasumbuliwa na madeni.
Ndiyo baba.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mimi na familia yangu tunasumbuliwa na roho ya madeni.
Ndio. Roho ya madeni.
Mimi ni nesi na mume wangu ni fundi suti.
Oh.
Kwa nakuta kwa mfano kama mume wangu anaweza kapata hata tenda hata 10.
Sawa.
Lakini mnaiona kabisa hela hiyo inakuja. Inavyoisha hamwezi kuamini.
Haujui imeishiaje.
Mnaishia kwenye mipango tu.
Oh. Mtaenda kustawi na mke wako na uaminifu wenu utakuwa juu yenu. Baba asante. Bariki katika jina la Yesu Kristo.
Ushuhuda unaendelea.
Mungu ni mkubwa mno. Sijawahi kuona.
Oh.
Ametubariki mpaka ametubariki na kiwanja.
Amewabariki mpaka akawabariki na kiwanja. Baada ya maombi haya mliporudi, Mungu akafanya njia, mkalipa madeni na mkabarikiwa, mkanunua mpaka kiwanja.
Ndiyo baba.
Oh.
Kwa nimefurahi sana, ndio mara yangu ya kwanza kuja kusali hapa.
Ndio
Kwa nina furaha sana.
hivyo.
Nimekuja kushuhudia ukuu wa Mungu.
Hebu mpe Yesu makofi. Mungu awabariki sana. Hongera sana mami, Mungu akubariki sana. Akaendelee kuwastawisha. Mpe Yesu makofi kabisa. Asante sana. Wow.
Mi kwa jina naitwa Bosco Harerimana, natoka Burundi.
Ndio.
Mimi ninayo hakika kabisa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mengi amenitendea. Mimi nilikuwa nimepata shida wakati zaidi ya miaka 20 iliyopita hivi. Nilikuwa na shida ugonjwa wa kuanguka chini.
Ulikuwa unaanguka chini kama kifafa.
Yes. Yes.
Okay.
Hilo tatizo limenipa shida sana kiasi kwamba sikuwahi kufanya chochote kile maishani mwangu, sababu kila chochote kile nilichokuwa nafanya nilikuwa nashindwa kabisa. Yaani ilifikia hatua mpaka familia wote baada ya kuona kwamba nimefikiwa na shida kama ile hapo, yani wakajitenga nami nikabaki mwenyewe. Mimi nilifika hapa mwezi wa 5, yes, mwaka uliopita.
Mwezi wa 5. Kwa hiyo tukaomba. Na baada ya kuomba nini imetokea kwako?
Yes. Kweli tuliomba lakini hayakuisha kwa moja kwa moja, yalienda polepole.
Ikaanza kupungua.
Sababu nilikuwa nikiumwa, yani naanguka chini, mwili wote ulikuwa muda mwingine kama vidonda, yani nilikuwa nikilala usiku naota watu wananikimbiza usiku. Yani kupata kama amani kwangu ilikuwa kuingia ndani najifungia ndani afu yeah.
Kwa hiyo nataka kusema kutoka hapo sasa unaona mabadiliko.
Yes. Vile vidonda vyote vilivyokuwa na hivi hamna kuongea kama neno hivi moja, kama nikiwa hapa madhabahuni singeweza kabisa, sababu neno moja nilikuwa nairudilia kama mara tatu neno moja.
Kwa hiyo ilikuwa pia kama kigugumizi.
Yes.
Oh.
Ndio maana nilishindwa hata kusoma kumaliza shule. Nilienda kwa waganga wa kienyeji wale, nilikuwa nikifika tu wanasema kwamba yo hapa ulikuwa umekawia, kwamba hapa ndo umebarikiwa litaisha hilo, natoa hela nyingi na
Hebu mpe Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Na hiyo hali isirudi tena.
Kwa majina naitwa Bahati Mushi, niko hapa Arusha. Nimshuhudia Mungu tangu nilivyoingia kwenye madhabahu. Mungu alifungua milango yangu ya baraka ya biashara. Nilikuwa na hali mbaya sana kwenye biashara yangu. Bwana alifungua milango, yani biashara yangu ikawa inaenda vizuri mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu kwa maelekezo ya Baba anavyotoa namna ya kutoa zaka. Nilikuwa sielewi mambo hayo, nilivyoanza kuzingatia na kutoa fungu la 10 kwa uaminifu, nimeona Bwana akinitendea sana kwenye biashara yangu mambo makubwa. Amen.
Amen.
Na napenda tu nirudi nyuma kidogo jinsi Mungu alivyonileta kwenye madhabahu. Katika watu walioteseka sana kwenye madhabahu za mbalimbali hapa Arusha ni mimi. Yaani kila nikikaa kwenye madhabahu mimi na mke wangu, yani inatokea tu vitu vya ajabu tu, nashangaa pale kwenye ile madhabahu tumekwazika, tumeondoka. Yaani hivyo tu nikawa nateseka sana. Tumeomba Mungu kwa muda mrefu sana, tumefika mahali mpaka tukakata tamaa, tukasema mambo ya wokovu tuache, turudi kwenye dini. Basi mke wangu akaniambia hapana, kana nitia moyo, maana kila mahali tukienda yanatokea tu haya mahubiri ya ajabu ajabu, mwishoni tunakwazika, tunaondoka kwenye huduma. Basi tulifika mahali tukasema hivi, hatujawahi kumuomba Mungu, Mungu atuonyeshe sehemu sahihi ya kuabudu ni wapi. Tulivyoomba yale maombi, tuliomba kwa muda sana. Siku moja nimelala tu, nilimaliza maombi ile muda wa saa 8, kwa sababu na kawaida yangu ya kuamka saa 8 kuomba mpaka saa 9. Nimelala saa 10. Nikaona mtu amenishika mkono akanichukua moja kwa moja akanileta mpaka hapa. Kumbuka hapo sijui madhabahu, sijawahi fika Yordani wala sijawahi kusikia. Ujue ukiwa na vifungo adui anakufunga kabisa, huwezi jua hata kama kuna kanisa kama hili la ukweli kama hili. Basi nilivyokuwa kwenye yale maono, yule mtu alivyonishika mkono wala sura yake sikuona, akanileta kwenye mlango akanifikisha mahali hapa. Nilipofika kwenye madhabahu, baba alikuwa anahubiri, watu walikuwa wengi sana kwenye hili eneo hili, wengi wengi wengi. Akanileta mpaka hapa madhabahuni. Sura sijamuona, lakini watu wamejaa. Tofauti la kanisa hili likabadilika, likawa tena sio, yani kukawa kama ukumbi zile kubwa zenye gorofa juu, watu wamekaa gorofani, ma TV kila mahali, watu wanaangalia, baba anahubiri yuko, watu wamemzunguka. Eneo hili lote, eneo hili lote likawa, yani sijawahi kuona watu wengi namna hiyo, watu wa mataifa mbalimbali kwenye ile eneo walikuwa wamejipanga, kila mmoja ameshika mabango, huyu ametoka nchi fulani, huyu katoka huku, huyu katoka huku. Nikawa nashangaa hili nini? Basi alipofika hapa madhabahuni akawa na glasi mkononi, akabonyeza pale, maji yakatoka. Yale maji nilivyokuwa nayangalia, yani ni maji ambayo ni kioo, Sijawahi kuona maji ya namna hiyo. Sijawahi. Yaani maji yale unayaona kama kioo, ni masafi, yani sijawahi kuona dunia maji kama hayo. Akanipa ile glasi ile, akaniambia kunywa. Nikanywa. Kugeuka nyuma hivi hayupo, ameshapotea. Akaniacha hapa. Kutoka pale mimi nikawa nimetoka kwenye yale maono. Nikashukuru Mungu, nikamwambia Mungu, nimeteseka na safari nilikuwa naacha wokovu narudi kwenye dini. Kama siku tatu zimepita niko kwenye biashara yangu. Nimekaa tu pale hivi nikaona watumishi wa Mungu wa mahali hapa wawili wamekuja. Wakanikaribisha, wakaniambia, unaabudu wapi? Unaona Mungu anavyofanya kazi kiajabu. Njoo Vuka Yordani. Mimi nikashangaa Vuka Yordani ndio nini? Kaniambia walikuwa na haraka kweli, nikawahudumia wakaondoka. Kaniambia fungua mafundisho andika Elibariki Sumbe, fungua kwenye YouTube. Basi hiyo maliza wateja, baadaye nikafungua. Ile kufungua yani nikaanza kumfuatilia baba. Nikaona mbona huko madhabahuni naona vile vitu viko hivyo hivyo. Nashangaa. Nikawa nashangaa ni nini hii? Basi Jumapili nikaja hapa. Baba nikakaa, nikaingia mlango ule ule iliyoingizwa na ule roho. Ndio mwanzo wa kuja hapa.
Hapa. Mpe Yesu makofi Bwana.
Nikashukuru sana baba. Na mke wangu akilala usiku anaona anararuliwa kama vile mtu anayepita kwenye miba, mwili wake huu ameraruliwa.
Mpaka sasa hivi.
Sasa hivi baba tuliokuja hapa haijawahi kutokea tena hicho kitu.
Mpe Yesu makofi. Mungu akubariki sana.
Kanisa la Dynamic Healing and Deliverance International Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi limekuandalia ibada ya kufunguliwa na uponyaji jimbo la Texas Dallas nchini Marekani. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku tatu katika jimbo la Texas Dallas nchini Marekani kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 19 mwezi wa 3 2023, tarehe 17 na tarehe 18, yaani Ijumaa na Jumamosi. Ibada itaanza saa 8 kamili mchana na kuendelea. Tarehe 19, yaani siku ya Jumapili, ibada itaanza saa 3 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana. Kwa watu wanaoishi Marekani na bara la Ulaya, ni fursa yao kuwepo kwenye ibada hii itakayofanyika katika kanisa la Dynamic Healing and Deliverance International Ministry linaloongozwa na Mchungaji Albert Momanyi lililoko Dallas, Texas nchini Marekani. Kumbuka, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka huduma ya Vuka Yordani Tanzania atasimama kwa siku tatu. Ndiyo, ni wakati wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Mawasiliano kwa njia ya simu ni alama ya kujumlisha 1 81 77 14 27 64. Watu wote mnakaribishwa. Baada ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuhudumu katika jimbo la Texas, ataendelea na mkutano katika jimbo la Wisconsin na baadaye ataendelea na huduma katika jimbo la Ohio nchini Marekani.
Na mimi nakwambia nimepakwa mafuta kwa ajili ya watu kufunguliwa fahamu zao.
Shalom na Bwana asifiwe. Karibu kwenye mkutano wa siku tatu utakaohudumiwa kwa neno la Mungu na mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania, Bishop Elibariki Sumbe wa kanisa la Vuka Yordan, Arusha, Tanzania. Mkutano huu unaandaliwa na kuletwa kwako na watumishi wa Mungu Mchungaji David na Caroline Mgodo wa huduma ya Eastwind Ministries iliyopo Sun Prairie, Wisconsin. Mkutano utaanza tarehe 24 hadi tarehe 26 Machi 2023 na utakuwa ukifanyika kama ifuatavyo. Tarehe 24 Ijumaa utaanza saa 10 jioni. Tarehe 25 Jumamosi utaanza saa 8 mchana na tarehe 26 Jumapili utaanza saa 8 mchana. Adresi ya mahali pa mkutano ni 3075 Prospect Drive, Sun Prairie, Wisconsin 53590. Karibu ukutane na muujiza wako wa uponyaji na kufunguliwa. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 608-239-5529 au 507-217-1349. Usikiapo tangazo hili, tafadhali share.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.